Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri. pmbet.co.tz. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi. Wakati serikali ikipambana na kuhakikisha kwamba hakuna unyanyasaji wa kijinsia katika jamii yetu, wanawake kutoka mkoani Kigoma ambao wanachakata mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika mkoani humo wamelalamika wenzi wao wa ndoa, hasa wavuvi, kutelekeza familia zao na kuwatuhumu kushinda katika vijiwe vya kahawa bila kufanya kazi, na baadhi yao wakiacha familia kwa kuwatelekeza katika mialo mingine ya uvuvi na watoto kukosa malezi ya baba. Hayo yamesemwa katika mkutano wa wadau wa uvuvi na viongozi katika mwalo wa Katonga mjini Kigoma ulioandaliwa na shirika la FAO. Moja ya wanawake hao ambao wanalalamikia hali hiyo ya wanaume zao kutelekeza familia, hapa wanafafanua zaidi kile ambacho kimewafanya kuongea. Lakini wakati wenzao wakilalamika hayo, mmoja wa wanawake anaona hali hiyo kwake ipo tofauti na kuwapongeza wanaume wanaojali familia zao na kuhakikisha malezi kwa watoto yanazingatiwa.
Mama unapata uchungu, mwanaume anihudumii, mwanaume anisaidii chochote. Mimi ndio mlinzi wa watoto, nitoke ziwani nikachakate ziwani, nikipanda na shilingi 2000 nipitie unga na mboga, mtoto akitoka shule afike anakula. Baba kashinda kwenye bao, baba kashinda kutembea. Lakini pia ni washauri kina baba wajitume. Hata we babu kiuza karanga, hata we babu kipanga samaki, hata we babu kikausha samaki, utaingiza kipato ndani.
Kuna wakati wanatelekeza familia kutokana na tabia zetu si wanawake. Kuna wakati tabia zetu zinakuwa si nzuri. Si wote wanaume wote ni wabaya. Na kuna wakati wanatelekeza familia kwa tabia zao za tamaa. Yaani mwanamke wake wa ndani anamuona ni mbaya, wa nje ni mzuri, kumbe kashindwa matunzo.
Wakati hayo yakiendelea, mtafiti mshauri wa masuala ya maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kampasi ya Mizengo Pinda Katavi, Profesa Anna Sikira pamoja na afisa uvuvi manispaa Kigoma Ujiji Edmond Scout wamewataka wanaume kutunza familia zao licha ya kuwa wanahamahama mara kwa mara kwa shughuli za uvuvi.
Nakuta wavuvi wanaotoka mbali, hana nyumba, hana mahali pa kufikia, akifika anafikia katika kaya ya mama ambaye pengine huyu ni mlea peke, basi anakuwa kama vile ameolewa. Wao wenyewe wanatumia lugha ya kuolewa. Sasa migongano hiyo inapojitokeza tu, unakuta sasa mwanaume anahama, pengine anarudi kwake kwa mkewe au anahamia mwalo mwingine. Akishahama tayari ameshamwachia huyu mwanamke watoto. Lakini sasa jitahidini kulea na kutunza watoto, kuelewa kabisa kwamba mahali fulani niliacha mtoto, mlee.